Mpaka mashina, wapenzi wa kereketo wa Chama cha Mapinduzi, wakazi wa Chato, ndugu zangu sana wasanii waliotoa burudani mbalimbali, abazuna bane balemhola na abakwela bane. Ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika nafasi hii na kupata kibali cha kusimama leo tena. Nakumbuka nishawahi kuja zamani nikiwa katibu wa hamasa na chipukizi, tukafanya mkutano mahala hapa, lakini leo mmeonyesha kipindi kile kumbe nilikuwa kijana, sasa ni mtu mzima. Hongereni sana kwa kujaza uwanja. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri wana Geita tangu nilipoingia kati ya mpaka wa Kagera na Geita, na hatimaye katika mizunguko yote tuliyofanya na mwishowe tumefika mahala hapa. Na mambo manne. La kwanza, nina shukrani kwa Rais kwa kuisikia sauti ya Mungu, kwa kuwa mimi kuwa sehemu ya uongozi ni kutokana na sauti ya Mungu, na sauti hiyo imechagizwa na maombi ya watakatifu wa Mungu waliogawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la watumishi wa Mungu, kundi la pili la wazazi wangu. Chato, Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Sengerema, Shinyanga mpaka Mara ni eneo ambalo huwezi kulitenganisha na mimi. Najua mlikuwa mnawaza mtoto wenu yuko wapi. Mlikuwa mnawaza mtoto wenu, mnatamani kumuona akishiriki katika ujenzi wa taifa hili. Kwa maombi yenu na dua zenu, Mungu alisikia akampa moyo wa upendo Dr. Samia, na hatimaye akanipa nafasi ya kushiriki kujenga chama nikiwa msemaji na taswira ya CCM. La pili, nawashukuru sana kamati kuu, NEC na wana CCM wote. Uteuzi wangu ulipokelewa kwa nguvu, bashasha na kila namna ya hamasa na matumaini makubwa, ambayo ni deni kubwa nilionalo si tu kwa chama changu bali kwa taifa la Tanzania. Na kwa nini nasema taifa la Tanzania? Kwa sababu taifa hili halina chama kingine zaidi ya CCM. Hao wengine ni watoa taarifa tu. CCM ndio chama, wengine ni watoa taarifa, na sisi kama chama tawala tunazipokea na tunazifanyia kazi. Lakini pia ni chama kikubwa, kikongwe bara la Afrika na cha pili kwa ukubwa duniani. Kwa maana CCM yoyote yule ukiwepo hapa na hata aliyoko nyumbani anayefuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, afahamu na ajue na atembee kifua mbele ya kwamba CCM ndio chama bora Afrika na cha pili kwa ukubwa duniani, na historia yake haiwezi kuvunjwa na rekodi nyingine yoyote ile duniani. Unapokuwa kokote kule, tembea kifua mbele. Ndio chama chenye sera bora, imara na za uhakika zinazotabirika. Vyama vingine hivi ni mkusanyiko wa watu wanaojenga ajenda za kutafuta uongozi kwa maslahi ya muda mfupi ambayo nyinyi wote mnayajua. La tatu, safari yangu ya kuja kanda ya Ziwa sio ya kujitambulisha. Mtoto wenu hawezi kuja kujitambulisha. Mtoto anakuja nyumbani kusema asante kwa kunilea. Kwa nimekuja kuwashukuru wazazi wangu, kaka zangu na ndugu zangu, na kuambia kwamba tumepewa jukumu na mwenyekiti wa chama taifa Dr. Samia Suluhu Hassan la kumsaidia, na kwa sababu anatupenda sana watu wa kanda ya Ziwa, siku alipotangaza uteuzi wangu, na leo nimefikisha siku 15 tangu niteuliwe, hata mwezi sijamaliza, hata mshahara sijapokea. Sasa piga mahesabu, mziki unaopigwa hivi hata mshahara sijapokea. Nikianza na kula na mshahara sitakuwa balaa. Kwa maana nyingine, kuja kwenu kusema asante, lakini kuwaambia kwamba tumepewa jukumu kama kanda ya Ziwa. Jukumu lenyewe ni la kumsaidia Dr. Samia, na kwa sababu amedhamiria kutupa hilo jukumu, jumbe wa secretariat chini ya Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu, ambaye ndio mwenyekiti wa kamati au mwenyekiti wa secretariat taifa. Lakini pia nafasi hiyo inabeba kuwa mjumbe wa kamati kuu, chombo kikubwa kabisa cha mamlaka ya juu ya chama chetu. Lakini haikuishia hapo, nafasi hiyo alionipa ikawa ni ya mjumbe wa halmashauri kuu. Kwenye mkoa hapa wa Geita yuko mwenyekiti wetu, yuko na mneki na mtoto wenu nimo. Lakini hakuishia hapo, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na akaenda mbali zaidi, msemaji wa chama kikongwe kikubwa Afrika na duniani kikishika namba 2. Kinachoongoza duniani ni China. Kwa mimi nikisema, anayetakiwa kusema na kunitikisa ni msemaji wa chama cha China. Hapa kwingine kote hakuna. Huku kwingine kote hakuna, hamna. Kokote kule unakojua hakuna. Kwa hata vikao vyangu nitakuwa najaribu kudiscuss na kuangalia wenzangu China wanafanyaje, chama chao wanaendaje na nini. Alafu wakati huo nikiwa ni mtoto wenu, manake tunaiwaza dunia kuliko kuwaza hawa wenye vyama vya kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho katika huu kurasa, nilikuja kuona mzee wangu alipolala. Nimekuja kuona kaburi la mpendo wetu, mwalimu wangu, rafiki, mshauri nayempenda sana, ambaye siwezi kumkana hata ukiniwekea bastola. Wanasema sema huko watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga anasema wewe. Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia, light ungelikuwa unasikia, ungesikia kiapo changu kwako. Lakini kama neno la Mungu linavyosema katika maandiko matakatifu, na mfano tunao wakati wa ndugu yetu Ibrahim alivyokuwa na Lazaro, tajiri akaomba akasema, naomba japo mtume Lazaro akachove ncha kidole chake ili adondoshe tone kwenye kolango, kwa sababu nakauka kwa kiu. Neno la Mungu nasema, akaambiwa na Ibrahim, kama huyu Unayemuona anaishi kwa taabu, anaishi kwa taabu, kwa ziki na kula makombo chini yako. Huu ndio wakati wake wa kula starehe. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, ndugu yangu Ibrahim, nisikie. Ninao ndugu nilioacha kule duniani. Ukawaambie, labda akisema nao wataelewa, wasije wakaja kwenye mateso unayoyapata. Ibrahim anamwambia katika maneno matakatifu ya kwamba kama asiposadiki kwa watu walioko kule, hata kama mtu akitoka wafu hawatamwamini. Tumekuwa na kasumba sana ya watu wakifa tunawasema vibaya kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa na uroho. Yako makosa tulifanya wenyewe, hatuwezi kumbebesha marehemu Magufuli hayo makosa. Na nasema hapa Chato, mimi na bana, mimi kifua changu kipana, nina uhakika na ninachokitamka. Lakini mbona mazuri yake wale wale hawawezi kuyasema? Wanamungunya maneno tu, wanamungunya. Na nimemwambia pale, nikasema laiti ungekuwa unasikia, ningekwambia kwamba Dr. Samia kanipa kazi ya kukisemea chama ambacho yeye ni mwenyekiti. Kwa kama kuna mtu anamchonganisha Dr. Samia na Magufuli, mimi ni ushahidi tosha ya kwamba Dr. Samia anampenda na anamheshimu Dr. Magufuli, na ndio maana hakuna mradi utakaolala. Lakini pia nimemwambia kama kuna makundi hapa anasema oh, sisi wa fulani, yule wa fulani. Sikiliza, Samia hana kundi, yeye ni mwana CCM, na ndio maana kila mtu mwenye uwezo anampa nafasi kwa wakati wake na kumsaidia. Mimi si ni wa Magufuli, nimo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa neki, msemaji wa chama, mjumbe wa sekretarieti, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na hapa Chato mmependelewa, kaleta mkuu wa wilaya mtoto wa hapa, mbunge mnayo mtoto wa hapa. Na nimewaambia kwenye kikao cha ndani kule, ole wao nisikie mbunge na diwani na mkuu wa wilaya wanasigana, nitawashughulikia, kwa sababu umoja wao ndio tunapata maendeleo katika wilaya yetu. Yaani hapo nitatoa uneki pembeni, nitakuwa mdogo wao, sijajua kama wananizidi sana miaka, lakini kifua cha kupambana nao ninacho. Nitaita wazee hawa, nitaita nani mpaka kitaeleweka. Tunataka Chato ibaki na iendelee kuwa na historia na kumwenzi Magufuli kwa wema na uadilifu aliyouonyesha katika taifa la Tanzania. Nyie mnateleza tu sasa hivi, mna lami hapa. Na Mama Samia hana iana na uwanja wa ndege anaumalizia. Hospitali ya rufaa inaendelea kukamilika. Ametoa pesa kwa ajili ya library, maktaba ya kimataifa yenye ghorofa 3. Samia bila kuchoka kahakikisha mwaka huu kawapa nyinyi bilioni 72 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mpaka na kiwanda huko kutengeneza mambo ya samaki. Sasa nyinyi mnataka nini tena? Anachomoka mtu na njaa yake hapa. Oh, unajua sisi, oh, unajua vile. Lakini leo wakati nakuja huku nimemtafuta mwenyekiti wangu, nikamwambia mwenyekiti wa chama taifa, nimeambiwa kuna msikiti Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi. Ule msikiti kuna watu waliahidi kuujenga. Alivyokufa Dr. Magufuli nao wakapotea. Na kuomba mwenyekiti wangu wa chama, akaniambia nitumie hizo picha, nikamtumia. Akaniambia nenda kwenye msikiti na kamwambie shehe wa wilaya ya kwamba mimi Samia, mwenyekiti wa CCM taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokianzisha kaka yangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli Chato nitakiendeleza. Na kaniagiza mwenyekiti wetu wa chama taifa nipate ramani, nipate mafundi walikuwa wanajenga na gharama iliyobaki. Na nimeshamwambia shehe wangu wa wilaya. Kwa hiyo mama yetu mpendwa, rais wetu na mwenyekiti wangu wa chama, Anamalizia msikiti uliokuwa umebaki ulioanzishwa na Dr. Magufuli. Akaniuliza kuna jambo jingine lipi tena huko Chato linalosumbua? Tena anambia nataka kuingia kwenye kikao mwanangu, niambie kitu gani kingine Chato kinataka kusumbua. Nikamwambia nasikia pale TANAPA pale ile hoteli haijengwi, wanapiga piga porojo porojo. Akasema mtafute waziri wa maliasili na utalii, alafu aniambie kwa nini hajengi. Sasa namtafuta nafsi yampata, lakini hebu nisaidieni simu nimtafute hapa. Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini na sisi pia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha mheshimiwa rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda la kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. CCM oye! Mbunge amesema hapa kuna hospitali ya rufaa, kuna x-ray. Sasa mbunge wewe mtafute Waziri Ummy, wakati na Waziri Kairuki naye anamtafuta waziri mwenzake. Majibu hapa hapa, zege hailali. Waheshimiwa wananchi, maisha yetu haya Yanapaswa kujengwa katika msingi wa upendo na umoja na mshikamano. Lakini wako watu kazi yao ni kuumiza wenzao na kuchukua vya wenzao kwa kujinufaisha wenyewe. Waziri wetu wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusikiliza kero. Kusikiliza? Sasa leo hapa mimi nitapima kero zinasikilizwa, na namna pekee ya kupima, watumishi wa serikali watakaa mkono wa kushoto, wananchi mtakaa mkono wa kulia, CCM iko katikati hapa. Na watu wa microphone mjiandae, nataka kusikiliza mnahudumiwa kama ilani na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, au mkienda ofisini mnapigwa danadana. Kwa sababu utekelezaji wa ilani ni pamoja na kutatua changamoto za wananchi, na kazi hii inafanyika kwa chama kutengeneza ilani, na ilani ni mkusanyiko wa mahitaji ya wananchi kwa lugha nyepesi kabisa kwa wakati husika. Ndio maana ni ya miaka mingapi? 5. Na Mheshimiwa Rais anavoleta pesa za maendeleo bila kubagua, na ndio maana hata nyinyi Chato mmepata bilioni 72 kwa mwaka tu huu. Ni pesa nyingi sana. Lakini hapa takwimu zimeonekana ya kwamba hata upande wa sekta ya elimu mmepiga hatua kubwa. Na wakati huo Waziri Ummy anapiga simu huyu hapa. Mheshimiwa Waziri,
Mwenezi, habari ya kazi?
njema, huko kwenye loudspeaker, usianze kunitania mimi niko kazini hapa.
Ndiyo.
Sasa niko Chato. Chato huku kuna mambo mawili, kuna x-ray ilikuwa mbovu.
Chato ipi kwanza, ya hospitali ya wilaya au ya mkoa? Ya utaifa, ya kanda?
X-ray ni ya wilayani.
Ya wilaya, ndiyo.
La pili kuna issue ya hospitali ya rufaa ile ya kanda. Mimi kama msemaji wa chama kikubwa nachojivunia nacho, na wewe ni kada wangu, chini ya mwenyekiti wetu, nataka kufuata tu kauli. Wizara yako inafanya nini juu ya mahitaji ya x-ray ya wilaya ya Chato na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda? Karibu.
Kwanza suala la x-ray ya Chato, hatuna changamoto ya x-ray kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuwezesha, Dr.
Ndio.
Samia, tumegawa x-ray katika hospitali nyingi tu za wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo wapeleke maelezo yao kwa TAMISEMI. TAMISEMI watatuletea sisi Wizara ya Afya, tutawapelekea. La pili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, tuna hela tumetenga na mkataba hazina wameshatoa exchequer ya kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo yanahitajika.
Ndio.
Kwa hiyo huo ujenzi uko on track na exchequer imetoka kama siku mbili tatu.
Haya, maelekezo ya chama yafuatayo. Mimi utaratibu wa Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya siujui, nataka x-ray Chato. La pili,
Tumepokea mwenezi.
wabane watu wa Exchequer, tuma timu yako. Tarehe 15 tunamaliza ziara, tungependa kupata ripoti ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyoko Chato, mgawanyo, utekelezaji na muda lini nakamilika.
Tumepokea mwenezi, tunashukuru. Tutafanya hivyo.
Asante sana, nakutakia majukumu mema.
Asante, kazi njema.
Asante sana. CCM oye! Nini kingine mnandai? Haya, nitafuteni wa chuo kikuu. CCM, CCM, Chama cha Mapinduzi, CCM number 1. Hata mimi ninajua CCM number 1. Haya ndugu zangu, tusikizane hapa. Nataka microphone. Siwezi kuondoka hapa bila kusikiza wanachato. Wenye matatizo simameni hapa.
Watumishi mtakuwa upande wa pili, tunataka majibu. Kama una kero yoyote, sogezeni microphone pale.
Tayari mheshimiwa, maiki wanayo.
Karibu, karibu, karibu. Twende haraka, nataka saa 12 kamili muda wa mkutano kuisha.
Kwa majina naitwa Shabani Bahame, ni mkazi wa kijiji cha Mbaba, kata ya Kaniha, wilaya ya Biharamulo. Tarehe 1 mwezi wa 10 nilikamatwa na Maliasili Bwanga. Baada ya kukamatwa nikapelekwa kituo cha polisi cha Bwanga. Baada ya hapo tukapewa maelekezo ya dhamana. Nikawapigia kwa kosa nilikuwa nimebeba mkaa.
Ulikamatwa kwa kosa gani?
Baada ya hapo wakatuelekeza dhamana, nikawapigia ndugu zangu wakaja wakalipa faini Maliasili. Nikaja nikatolewa kituo cha polisi. Maelekezo ya polisi wakaniambia nende nikachukue pikipiki yangu Maliasili. Baada ya kwenda Maliasili nikaambiwa nilipe faini ya chombo changu. Nikauliza ni kiasi gani, wakaniambia 500,000. Nilikuwa sinayo kwa muda huo, ikabidi nirudi nyumbani nikajipange. Tarehe 7 mwezi wa 10 nikarudi nikiwa nimeuza shamba la Bwanga.
Ilikuwa wapi hiyo? Bwanga.
Ndio. Bwanga.
Kwa watu wa maliasili. Ndio walikudai 500,000.
Wakandai 500,000 ya faini ya pikipiki.
Ni ya nini? Faini ya nini? Yaani pikipiki inapigwa faini ya kufanyaje? Haina leseni, hauna element nini?
Yani waliniambia tu faini ya pikipiki, yani kwa sababu tumekupiga faini wewe kubeba mkaa bila kibali. Mimi walinipiga faini ya 300,000 nikalipa. Wakaniambia nitoe tena faini ya 500,000 kwa ajili ya pikipiki.
Ni polisi au ni maliasili?
Maliasili.
Nani anaitwa?
Siwafahamu kwa majina.
Mkuu wa wilaya? Ndio yuko kwenye wilaya yako?
Hapana, yuko tatizo limetoka kwenye wilaya yangu, lakini raia mwenyewe sio wa wilaya yangu.
Hiyo faini ni kwako wapi?
Ni wilaya yangu ya Chato.
Hebu na mimi nisaidie kujua 300,000, 500,000. Ni utaratibu au?
Labda nitolee taarifa hili kwamba kuna operation imefanyika na watu wa maliasili kutoka makao makuu kwenye wilaya yetu. Baada ya ile operation walikuja kuripoti ofisini, wakatupa ripoti ya operation yao. Lakini baada ya hapo kuna matatizo fulani yalitokea kwa wananchi, na baada ya kugundua kuna changamoto ambazo zilitokea kwa wananchi kupitia baadhi ya watu wa maliasili ambao sio waaminifu, tulikaa mimi juzi na wajumbe wa kamati ya usalama kulijadili jambo hilo, na kazi inaendelea kubaini matatizo yaliyojitokeza wakati operation Mganza, Bwanga pamoja na Buseresere. Hayo yote tuliyafanyia kazi, ambayo kuanzia Jumatatu tumepanga kuhakikisha kwamba maeneo yote matatu ambayo yalipata matatizo hayo, kwa maana ya Mganza, Buseresere na Bwanga, kuhakikisha kwamba kazi hiyo tunaifanyia kazi na kubaini watu gani ambao.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie tu. Hivi swala ni hebu ngoja kwanza, nina simu ya hapa ya chuo. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Mheshimiwa Waziri, bana njema, niko kwenye mkutano hapa. Mkutano wenyewe ni wa hadhara. Kwa hiyo nakuweka kwenye speaker kuuliza habari ya ujenzi wa shule. Chuo kile. Kile kilichoahidiwa kipindi kile sana.
Sehemu uko sehemu gani mheshimiwa?
Halo?
Naam.
Naomba tusikizane wananchi. CCM oye. Nilikuwa namnong'oneza Mheshimiwa Waziri atoke ndani kwa sababu alikuwa kwenye kikao. Niambia chomoka kwenye kikao haraka. Sikiliza maelekezo ya chama hapa. Sasa Prof,
Naam mheshimiwa, nakusikiliza.
Uko kwenye loudspeaker, niko wilaya ya Chato
Naam.
na wilaya hii ina ahadi ya ujenzi wa chuo kikuu,
Naam.
na chuo hicho halmashauri ya wilaya ya Chato ilitoa eneo na ikalipa fidia kwa ajili ya ujenzi wa hicho chuo.
Naam. Naam.
Niko hapa Chato, wanachato wanauliza CCM, chuo chetu kiko wapi? Na mimi nikasema nikutafute mwenye utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu, kama liko kwako au liko kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam au liko wapi, ningefurahi ukanipa majibu.
Mheshimiwa, lipo chini ya wizara yetu.
Ndio.
Sasa hivi tunajenga kampasi katika mikoa mbalimbali na Geita mojawapo.
Ndio.
Lakini kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kampasi yenyewe inajengwa Geita mjini.
Ndio.
Lakini naweza kacheki vile vile kama ametukabidhi ardhi hapo Chato, sisi tuko tayari kuichukua kwa ajili ya kutafuta namna ya kuitumia baadaye.
Ndio. Ndio.
Tuna mradi wa Benki ya Dunia unaitwa HIT, ambapo Mheshimiwa Rais alielekeza sehemu kubwa ya fedha hizo zitumike kutawanya kampasi za vyuo vikuu katika mikoa kadhaa,
Ndio. Sawa.
na Geita ni mmojawapo. Lakini kumbukumbu zangu hapa najua Geita kinajengwa Geita mjini.
Hapo maswali madogo mawili ya nyongeza. Moja, nilikuwa Kagera.
Naam.
Wazee wa Kagera, wanachama wa Kagera na wananchi wa Kagera wananiomba chuo kikuu. Kwenye wizara yako kuna mpango wote ule wa kujenga chuo kikuu Kagera?
Naam.
Na
Kagera napo kuna kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam inajengwa na ishafika kwenye eneo lenyewe, na tutakuja na Vice Chancellor kutangaza rasmi kutolewa kwa GN kwa ajili ya kujenga kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam katika mkoa wa Kagera.
ndio. Ndio. Haya. Nafikiri wana Kagera wamekusikia na bahati nzuri tuko live kwenye vyombo vya habari. Lakini la pili dogo, hii story ya chuo kikuu hapa Chato ni kama vile kuna mwangu unanikumbusha ilishawahi kutokea kipindi Magufuli akiwepo.
Naam, naam. Naam.
Na eneo lilitolewa na mbunge anasema hata na ujenzi ulianza.
Sasa mimi yes.
Hebu nisaidie kucheki kwa wataalamu wako. Na kabla sijaondoka hapa eneo la Kasagala, mimi nashuka hapa saa 12:30. Wapigie simu wasaidizi wako wakupe majibu na unipe kabla sijaondoka Chato.
Sawa.
Saa 12:30 nafikiri sasa hivi una muda wa kutosha kabisa, una dakika 37.
Basi nitakupiga. Zinatosha sana, nitakupiga muda sio mrefu.
Shukrani sana Prof.
Asante.
CCM oye! Sasa bwana mkubwa, kwa hiyo mmebaini kuna matatizo kwenye operation.
Ndio.
Basi ndugu yangu, njoo kwa mkuu wa wilaya wako kwa maana ya tukio lilikotokea, na kwa sababu Jumatatu anaanza uzuri, mkuu wa wilaya akasema tatizo wameshalisikia na wamefanya survey kwenye maeneo matatu ambako uratibu kwa wakati mmoja au mwingine haukwenda vizuri. Maana yake ni kwamba athari zilizotokea inawezekana ni pamoja na kuchukuliwa pikipiki yako, anaweza akawezesha ukarudishiwa pikipiki yako. Kwa muone mkuu wa wilaya achukue jina lako, mpe microphone mzee wangu hapo mge. Na wale wote ambao kwenye hayo maeneo ambayo mkuu wa wilaya ameyasema kuna hiyo changamoto, maana yake serikali imeshaiona hiyo changamoto na kuna hatua zinafanywa kazi. Mimi nikuombe tu mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na safari ya kwenda mbinguni, tusiwadanganye hao wananchi. Kusema ahadi za uongo uongo sio jambo. Yaani kama ni jambo linawezekana tuseme hili linawezekana. Kama haliwezekani tunaomba hili jambo haliwezekani. Baba karibu.
Asante sana ndugu mheshimiwa.
Nakusikia baba.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa Mara, wilaya ya Tarime. Kijana wangu alinijulisha kuwa mwanafunzi wangu Joseph Pombe Magufuli ameaga dunia. Niliangalia katika TV kweli nika prove up. Basi niliondoka kule within 3 days nikawa nimefika hapa.
Ndio.
Baada ya kumaliza process zake zote akaniambia niendelee kumfundisha watoto wake, yani wajukuu wangu.
Ndio.
Basi nikasema wewe koka tu wote, sio wa kwako tu. Unaona? Maana nishakula kiapo cha kijeshi na cha elimu. Na nimezungusha mwenge huu Tanzania maeneo mbalimbali.
Ndio baba.
Mpaka Beto ya Uganda hiyo tumekwenda na tumerudi.
Sasa in short, sasa hivi hii mvua ya El Nino au Minyo hivi very kuna stream drainages, monsoon climate. Jumba lilokuwa amenipangisha limetitia. Kuna bwana mmoja anaitwa Mr. Steven, tulikuwa depo moja. Tumekutana naye huku ndio amenichukua.
Huyo mtoto wako yuko wapi?
Yuko Mganza.
Amekupangisha wapi? Hapa Chato?
Alinipangisha, lakini sasa hivi process za fedha mbao haziendelei.
Yeye yuko wapi? Yeye hakupi pesa
za abili ya chakula na nilipia. Ila ya maradhi sasa imekuwa problem.
Ah, nimekusikia baba.
Okay.
Mpe microphone tu. Nimeshakusikia. Kaa tu sehemu hapo.
Mzee, simama tu hapo hapo.
Twende kwa kifupi, nataka kuona utekelezaji wa ilani na mnavyohudumiwa mnapokwenda kwenye ofisi za umma. Basi.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Busia. Lalamishi langu ni kwamba kuna kaka yangu alikamatwa hapa kwenye hifadhi ya nani ya Ishwankima hapa. Akapelekwa nani maliasili wa nani wa Katoro. Akaletwa wilayani nani kituo cha nani cha Bwanga pale. Amekaa pale takriban ya wiki nzima yumo ndani. Hata pasipo kuja hata walio Kituo cha nani cha Bwanga hapo.
Kituo cha Katoro. Cha Bwanga.
Bwanga.
Bwanga iko wapi? Iko
Bwanga iko ndani ya wilaya ya Chato. Pale nje ya panda pale.
OCD yuko wapi?
Bado naendelea kwanza.
Unanichelewesha.
Baada ya pale mheshimiwa.
Haya.
Baada ya pale huyo akawa ameletwa huyu kakaangu ameletwa hapa kituo cha hapa nani Rubambangwe hapa.
Mzee sikiliza, mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Hapa muda ni dhahabu.
Ninamaliza.
Wewe niambie mwenezi, jambo langu hili limekwama ofisi hii. Mimi nafumua, tunasonga mbele. Ukianza hii story
Shida yangu ni hii sasa, waliomkamata mpaka sasa hivi haonekani. Huyu naye bado yumo ndani tu amewekwa. Na unakienda pale maskani anakuambia kwamba
wapi sasa alipokamatwa amewekwa ndani tu.
Yuko hapa wilayani nani?
Si bado yuko Chato?
Yuko hapa nani kituoni hapa bwana.
Si ndio wilaya ya Chato? Huyu si ndio bosi wao?
Ndio.
Ah, ulikuwa umtaki, basi namtoa sasa, nitafutie wewe wa kwako unayemtaka.
Hapana, ndo yeye. Hoja yangu sasa nilikuwa sijasikia hatima.
Haya, hatima yake ni nini?
Yaani shida yangu ni kwamba mle sasa hivi ilikuwa inatakiwa kwamba apelekwe hata mahakamani asikilizwe. Maana sasa hivi hapa alipo analala njaa, anashinda njaa, wa kumhudumia hayupo. Mimi kwangu ni Bwanga, ndugu zake wengine wako Mganza. Unaona? Nimetoka Bwanga sasa hivi kuja kwamba atapandishwa mahakamani, nimekuja hapa jana.
Mzee, ndio maana nimemuita muhusika tupate majibu.
Haya, asante.
Sasa utatueleza yote, tunataka majibu. Mzee, jina lake nani kwanza?
Anaitwa John Busia. John Busia.
Unamfahamu mtu huyo John?
Mheshimiwa, hawa watuhumiwa staili wako wengi na majalada yao yako kwa mwanasheria kwa ajili ya kupitiwa na kuandaliwa chaji ili waende mahakamani. Lakini kuhusu ishu ya dhamana sijajua kama alienda kuomba dhamana akanyimwa, na kama alinyimwa basi tutalitatua hilo mheshimiwa.
Umenipa pointi ya maana sana hapa. Wako wengi wanatakiwa kukaa mahabusu kwa muda gani?
Mahabusu wanakaa masaa 24.
Kwa hiyo si tukienda sasa hivi pale kwenye vituo vya hapa kama chama tukaangalia wananchi waliotakiwa kukaa masaa 24, tutawakuta wa masaa 24 au wa masaa 40, 80, 90, 100.
Tatizo hawaji kwa ajili ya dhamana, na unakuta wengine sio wakazi wa hapa, ni wa Biharamulo. Hilo ndio tatizo kubwa, lakini dhamana ni haki ya kila mtu kwa wakati wote.
Ah, jamani, wala hamna shida. Hii ndio faida ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wetu wa wilaya wa chama yupo. Mimi niombe tu kamati za siasa, wakati mwingine sio mbaya, kwa sababu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni wajumbe. Mnapokaa kwenye vile vikao waulizeni, jamani, huko mahabusu huko, hasa wa vijana wa pikipiki, wa bajaji, wengine wanakamatwa, anachukuliwa pikipiki yake, alafu anaweza akakaa siku 7 akidai pikipiki, anaambiwa unataka kubaki ndani au usepe bila pikipiki. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe hakikisha kwenye vituo vyako vyote unapata ripoti ya asubuhi, wangapi wameingia.
Sawa mkuu.
Na wangapi wamepewa dhamana? Na wale ambao wanastahili dhamana kwa nini hawajapewa? Wengine wakuta anazungushwa tu, sio kwa sababu amekosa mtu wa kumdhamini. Sasa kama huyu ndugu yetu anasema kwake ni mbali, hana uwezo wa kumpelekea chakula, manake huyu haiwezekani hata kwenye kumdhamini amehangaika kutafuta dhamana amekosa. Kwa hiyo pitia watu wako alafu wahimize wafuate tu sheria kwa mujibu wa taratibu zetu.
Sawa mkuu.
Anayefuata hapo. Lakini huyo aliyekuja hapo mumfuatilie.
Asante.
Chukua jina lake afu cheki ndugu yake yule.
Asante.
Kwa sababu jeshi na bahati nzuri nyinyi mna IGP mzuri tu.
Ndugu mwenezi, kwa majina naitwa Steven Joseph Wandwi, Mkuli original la saba jeuri. Ndugu mwenezi, nina swali moja la ufahamu ambalo ningependa uwe mkweli na unijibu.
Aha.
Swali hilo lina nafasi ya viulizo ambavyo ni A, B na C.
Weka na D kabisa.
Ndugu mwenezi, nimekusikia vizuri, umesema kwamba hautomkana Dr. Hayati Magufuli. Na mimi nataka niseme sitomkana kwa sababu hapa nilipo, ndugu mwenezi, mpaka leo ninaishi kwa mtaji wa hayati Magufuli. Nilimkaribisha kwenye kijiwe changu cha chipsi na akanipa mtaji wa shilingi 100,000. Ndugu mwenezi, nachotaka kusema ni nini? Aliyoyafanya ni mengi. Nataka niende kwenye hoja na kwenye pointi, ndugu mwenezi. Leo nimeahirisha kwenda kanisani ili nikuulize maswali na nipende nipate majibu. Swali la kwanza ndugu mwenezi.
Sasa ndugu yangu sikiliza.
Ndio.
Hapa tumesema unaona hao watu waliobaki kwa mfano kama yule mzee yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza basi. Haya. Chukua mpe kwanza microphone yule mzee. Nimegundua kwanza kumsimamisha mzee muda mrefu hivyo. Mpe kwanza huyu ambaye amenani. Afu subiri hapo hapo. Afu panga maswali, ongeza na D na F kabisa. Mzee ana magongo hapa, si akadondoka bure. Afu kuna kijana anatamba tu hapa na maswali A B C.
CCM oye!
Oye.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Abdu, ila mimi kero yangu sio kero ya kulalamikia chama ama nini. Mimi kero yangu ninaomba kabeskeli wanisaidie, CCM nisaidie. Nimeteseka sana, sikuzaliwa hivi, ila nilikuja nikapata ajali nikaumia. Ndiyo kero yangu hiyo.
Wow, unaomba baskeli. Baskeli ya namna gani? Haya, nitakupa baba. Hao unaoona wametoka makao makuu ya chama hao. Hapo nyuma yako hapo. Yaani mnawapa wazee kwanza. Yaani msianze na hao vijana wanasubiri tu hapo. Wanakula pozi vizuri kabisa lakini
CCM oye!
kwani hapa Chato hizo baskeli zinauzwa? Tumalizane na mzee mapema tu hapa. Kuna duka la baskeli hapa? Eh? Unajua CCM hii sio ya kuahidi kuchukua muda mrefu. Kipindi hiki bado hakuna duka hapa. Paka Tolo. Basi sasa nafikiri Mheshimiwa mbunge, ulizie hiyo baskeli unataka aina gani, hela yako inakuachia leo, tuma watu wakamchukulia baskeli Katoro. Sasa bahati ya mwenzako silalie mlango. Nishaona hapa katika ulimwengu wa roho kuna watu wanaanza kusogea. Mshindwe na mlegee na mtokomee. Hizo ni baraka za mzee wetu, hao wameishi muda mrefu, wametuombea mema. Wakati wasubiri utaka kuongea mzee, ngoja niongee na profesa anapiga simu. Prof, ongea, umetumia muda mfupi.
Na mheshimiwa,
Naam, tunaomba majibu.
kwanza nawasalimu sana wananchi wetu hapo Chato,
Ndio.
na tumejaribu kuangalia kumbukumbu zote kuhusu chuo kikuu cha Chato,
Ndio.
na tuweza kusema kwa sasa hivi tu kama ardhi watukabidhi mheshimiwa, ili tujue tutafanya nayo nini.
Ndio.
Sisi tunafurahi tukiwa na ardhi, kwa sababu fursa ikipatikana twende hapo Chato.
Ndio.
Kilichofanyika, tumejenga VETA mpya, na mimi nilitembelea siku za karibuni,
Ndio.
na wizara yetu japo hatujengi shule za sekondari, tumejenga sekondari ya ufundi Chato.
Ndio.
Kwa hiyo kama kutakuwa na ardhi, sisi tuko tayari kuichukua kwa ajili ya kuona jinsi ya kufanya huko baadaye na kwa maelekezo ya chama vile vile.
Okay, kuna kitu hapa mheshimiwa mbunge alikuwa ananionyesha.
Lakini yes,
Nafikiri nimwachie kwa sababu tena mko naye bungeni.
Yes.
Na bahati nzuri nyewe wote wabunge wa CCM.
Naam.
Yeye ananiambia ardhi ipo na ujenzi ulishaanza. Sasa inawezekana labda walichukua watu wa chuo kikuu Dar es Salaam au ilikuwa sehemu ya chuo chochote kile kama sehemu ya mwendelezo wa matawi yao.
Aha. Yes,
Kwa hiyo nafikiri atakutafuta na
chuo ambacho kinajenga mkoa wa Geita ni Institute of Financial Management, wanajenga tawi Geita mjini.
ndio. Sawa.
Lakini actually vyuo vinapojenga huwa vinaomba ardhi mkoani, mkoa ndio unatupangia mahali pa kwenda.
Ndio.
Lakini sasa mheshimiwa hapo kama ana information nyingine nitafurahi tutakaa naye tufanye kazi tu kwa pamoja tuyajenge.
Basi kutaneni ndugu zangu, alafu mliweke sawa. Ardhi ipo na eneo husika.
Sawa sawa.
Au fanya hivi, wewe ratiba yako kabla mwaka huu, hebu njoo Chato.
Kabla mwaka huu nakuja Kagera kama nilivyokuambia, basi nitapitia na Chato vile vile.
Unganisha na Chato bana. Haya ni maelekezo ya chama, njoo Chato na ukija Chato nipigie simu ukiwa huko.
Nitakupigia simu vile vile. Nitakuja mapema kabla mwaka hujaisha.
Asante sana Prof.
Asante na watakieni kila la heri kwenye shughuli zenu huko.
Nasi tunakuombea heri na baraka katika kumsaidia rais kwenye sekta ya elimu.
Amina, asante sana.
Asante sana. Unajua hivi hivi mimi nataka rais wangu ahangaike kutafuta pesa, ajenge mahusiano mazuri na mataifa huko duniani. Ametutengenezea tena heshima nzuri sana kwa sababu kwa mahusiano yake haya mpaka tumempata spika wa bunge la dunia kutoka Tanzania, Dr. Tulia. Hasa afanye hiyo. Hawa huku ndani huku kwenye kazi huku kwenye ilani huku, mimi nitabanana nao mpaka kitaeleweka. Yaani huku chama huku. Na Comrade Chongolo ameniambia we hakikisha unafuatilia kila utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo hapa niko full wazee. Karibu baba.
CCM oye! Mimi swala langu ni kama mawili. Kwa jina ninaitwa Felesiani Maige Kidinga wa Kibehe. Swala langu la kwanza kabisa, mimi nina kilio kuhusu na hela hii ya TASAF. Wala mimi sitaki hata msinipe, lakini kuna baadhi ya watu ambao inawalenga lakini hawaifikii, hawaipati, na ukiwaona unawahurumia, ukiwaona unawahurumia, hela inapita.
Baba ngoja kwanza, ngoja. Wewe umezulumiwa hela nini?
Mimi nasemea kwa watu ambao wamezulumika kwenye hela ya TASAF.
Wamezulumika. Wewe hujazulumika?
Mimi sima kwenye TASAF.
Haya, nataka yule aliyezulumika kwenye hizo hela.
Wapo lakini wako kijijini.
Wako wapi?
Mimi ni wa Kibehe. Ombi lakini nataka niwawakilishie hata na nongabe nankware na batuku.
Haya baba.
Sasa mimi nilikuwa ninaomba uongozi wa chama usimamie haya maswala, kwa sababu hela zinaliwa chilechi watole hotobyora katuhu zinaliwa na wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hilo neno. La pili, nilikuwa natuma ombi na wazee nao ambao wamezeeka miaka 70 na nao wajadiliwe, wao wanapewa posho, nao ni wastaafu, kwa sababu serikali wameifanyia kazi mno, wamejitolea kwenye mashule ya msingi, wamezaa watoto, na waomba nao wafikiriwe.
Basi subiri kwanza nikuweke. Ngoja baba. Unajua kwa nini nilitaka kujua? Kwa sababu mimi nilichotumwa na mwenyekiti ni kusikiliza na kuambia wenye mamlaka watekeleze.
Sawa
Ndio maana nikataka kujua wewe ndio mhusika.
sawa
Maana ungekuwa ni wewe tungewatafuta, kwa sababu ule mfuko najua uko chini ya mamlaka. Ningewaambia wenye mamlaka na jambo likafanyika.
sawa.
Huo ujumbe nimeupokea, lakini profesa wetu tena waziri wa elimu kalipigia simu tena. Kwa sababu unajua Chato na nyinyi mna maombi yenu yanayoendelea. Acha nimsikie tena anasema nini juu ya chuo chetu kikuu cha hapa. Mheshimiwa Waziri,
Na mheshimiwa, sasa naomba niweke, asante sana.
karibu tena.
Naomba niweke rekodi vizuri.
Ndio.
Kuna Institute of Financial Management wanatumia fedha za Wizara ya Fedha, wamejenga hapo Chato na wataanza kudahili wanafunzi mwakani, sio fedha za HEET.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi watu wa elimu ya juu wataanza kudailiwa mwakani, wamechelewa kidogo mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tu wanachato wajue hilo na tutalisimamia, na bado nitakuja pale kupaangalia.
Basi sawa, naona na mbunge anapiga makofi. Basi we jitahidi.
Nashukuru sana. Yes.
Najua ratiba ni ngumu, mambo ni mengi.
Na nitakuja.
Lakini sisi kama chama tungependa maeneo haya mpite.
Na nitapita kwa maelekezo na nina safari ya kwenda Kagera, kwa hiyo ni wakati wa kupita nitapitia Chato vile vile.
Basi Kagera kule kahakikishe lile tawi la chuo kikuu. Na utakutana na comrade pale mkuu wa mkoa ambaye naye ni mpambanaji kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kagera inapata huduma ya elimu.
Yes. Sasa. Sawa sawa.
Na wale wasomi wa Bukoba wanajisikia vibaya kusoma kwenye mikoa mingine, watoto wao wangeendelea hapo hapo. Wewe unajua Kagera ndio na maprofesa wengi kuliko maprofesa wote duniani eh?
Na wamefurahi sana kuliko duniani.
Hamna profesa wengine duniani walivyo wengi kama Kagera.
Lakini najua wamemshukuru sana rais, wale ambao waliposikia wakati tangazo limetoka wamefurahi sana kwa sababu maamuzi na maono ya rais wetu kwamba tusogeze campus katika mikoa karibu yote, ili wanafunzi ambao hawawezi kwenda mbali wanaweza kusoma karibu na nyumbani.
Ndio. Na inapunguza pia gharama.
Na Kagera kwa kweli walifurahi sana, inapunguza na gharama vile vile.
Alafu pia inatusaidia kulinda maadili. Watoto wakiwa mbali sana wakati mwingine maadili yanaharibika.
Naam, kwa hiyo kunakuwa na uchaguzi, mtu anaweza akachagua vizuri zaidi.
Basi nakushukuru, na sisi tunaendelea kumsaidia mheshimiwa mwenyekiti kwa namna ya kufuatilia.
Asante sana, na tena nawatakieni tena mkutano mwema na ziara njema.
Nakushukuru sana.
Asante sana, asante.
Jamani, la chuo limeisha. Atakuja, watakutana na ndugu yetu. Sasa mimi naamini ya kwamba mambo ni mazuri. Mzee, malizia babangu. Ombi lako lile.
Kwa sababu wazee nao ni kama wastaafu wa miaka 80, 70, wametengeneza maendeleo mengi katika nchi hii. Kwa hiyo nao wafikiriwe, na wakaingara waingara wakawepo hata ka kumi kumi tu kila mwezi basi kamewatosha, ili nao wastaafu. Maana vijana mnapostaafu nyinyi mnaendelea kupokea, lakini hao wazee wanapostaafu hawaeleweki kivipi? Wakati chama ndio serikali, ndio mzazi wa serikali. Bila chama hamna serikali. Hilo mlielewe.
Baba, nimepokea baba.
Kwa hiyo lipokee kabisa. Na hela ya TASAF uende nayo.
Sawa baba.
Kila wale walengwa wawe wale walengwa wawe wanapata.
Mwache.
Tunasikitika ukikaa kijijini unalia hata wewe. Anaachwa mzee kama hapo kilema kabisa, inakula inaliwa na kachichiba. Sasa
Akachichiba kaleli hela cha bana mara.
Naitwa
Baba, ngoja. Naomba mkuu wa wilaya moja nisaidie hapa. Njoo kaka. Huyu hapa, njoo. Unajua utaratibu wa watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF? Hebu eleza utaratibu.
Utaratibu wa watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF ni kwamba unafanyika mkutano kwenye serikali ya vijiji kuchambua wahitaji mahususi kwenye kijiji husika, na baada ya kuchambua taarifa hizo zinapelekwa kwenye halmashauri, kwa maana kwamba hao ndio wahitaji, na serikali ya kijiji, kwa maana mkutano mkuu wa kijiji ndio unaochambua, kwa maana kutoa vipaumbele nani aingie kwenye mfuko wa TASAF. Kwa hiyo baada ya kupeleka taarifa hizo, watu wa TASAF na timu nzima wanakwenda kuhakiki, na baada ya kuhakiki utaratibu mwingine unaendelea. Lakini ndugu kiongozi, kwenye wilaya ya Chato tatizo hili la watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF wasiostahili nililikuta. Nimekutana na wananchi na kuelekeza viongozi wa serikali za vijiji kuhakikisha kwamba wanaotakiwa kuingia kwenye mfuko wa TASAF wawe ni wale ambao wanastahili. Hilo tumelielekeza, tulikuta hiyo kero ipo na kulikuwa kuna hizo njama, lakini changamoto hiyo tumeendelea kuishughulikia. Kwa hiyo ndugu kiongozi, naomba nitoe taarifa hiyo kwamba kuna matatizo hayo ya baadhi ya watu Kuingia kwenye mfuko wa TASAF kwa kupitia mgongo wa nyuma.
Haya, ndugu yangu, yule mzee bana tumpigie makofi. Unajua amesema, na bahati nzuri mkuu wetu wa wilaya naye mkweli amekiri hilo tatizo lilikuwepo. Swali dogo tu bosi wangu. Lile tatizo lilivyolikuta la watu ambao hawastahili, mlichukua hatua gani?
Tumechukua hatua, hii ni pamoja na tumekuwa tukifanya mikutano kwenye ziara zetu, kufanya mikutano kuwaelimisha wananchi, hasa hata jana nilikuwa na wenyeviti wa serikali za vijiji wote kwenye wilaya.
Yaani hivi, mimi mwenyekiti wa kijiji hiki, ndio utaratibu wa kuchukua majina ya watu, si ndio? Alafu sisi tunapeleka kwa wahusika ili waingie kwenye orodha ya wazee wanaostahili kupewa hiyo fedha, kwa sababu hii fedha Rais wetu Samia na mwenyekiti wetu wa chama anaihangaikia kuitafuta. Alafu mfahamu pia inatakiwa iende kwa wahusika. Ndio anasema mwenyekiti wetu wa chama hawezi kutafuta hela alafu yeye mwenyewe akawa mlinzi wa hiyo nini. Sisi wasaidizi wake ndio jukumu. Sasa umebaini pale kwenye kile kitongoji walitengeneza majina hewa, wakaweka majina ya watu ambao hawastahili, wanaostahili wakaikosa hiyo nini, hiyo pesa. Umechukua hatua gani?
Kuna tatizo hilo ambalo tulikuta Bwina na Bwanga, hatua tulichukua ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa kwenye mfuko halafu hawakustahili, tulimwamuru mratibu wa TASAF kuwafuta na kuhakikisha kwamba utaratibu mpya unaendelea tena.
Amnawafuta wameshakula hela, hawajazirudisha. Bro. Do. Yaani adhabu yao imeishia kufutwa tu. Sasa ndugu yangu, kiongozi wangu, watafuteni basi watu waone anayestahili apewe. Lakini kwa sababu umekuta hayo mambo, kazi yako hakikisha moja, wale ambao wapo waliokula hela za watu shughulika nao. Hakuna faida ya kwamba wazee wanaostahili hawapati. Unaweza kashangaa mkawafuta huku majina wakaenda kutengeneza majina mengine upande mwingine tena. Lakini la pili, na imani na wewe utafanya kazi nzuri ya kuwasimamia. Na niombe wananchi wanaofanya haya sio hawa viongozi wakubwa. Mtandao unaanzia huku chini kwa wenye viti wetu wa mitaa na wa serikali. Kwa hiyo niombe, na nimuombe mwenyekiti wangu wa chama mkoa na wilaya, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Hakikisheni mnapitisha majina ya wagombea waadilifu kama ambavyo viapo na kanuni za chama zinataka, ili wafanye kazi kwa maslahi ya wananchi. Mheshimiwa, nakushukuru. Kuna mzee baba.
Jina naitwa Joakim Herman Kabulwa, mkazi wa Nyabugela, kata ya Mganza. Kilio changu mimi mheshimiwa, pale kuna soko la samaki la kimataifa. 2021 lilianzishwa soko la Magarini Kitembe. Matokeo yake soko la Magarini Kitembe limegeuzwa kuwa ni njia ya Wanyarwanda kwenda visiwani. Hili swala ni la kidiplomasia, ambako ndio kwenye mazalia, na ile dhana ya soko la uwepo wa soko la Kasenda la dhana ya mnunuzi na muuzaji limekosekana. Wale wanunuzi ambao tutakiwa wasubiri masokoni wanaenda mpaka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mazalia. Ina maana kule kunufaika sisi na rasilimali za nchi yetu hatufaidiki nazo. Alafu isitoshe wale raia wa kigeni wanapokwenda kule hawana vielelezo vyovyote vya biashara, iwe ni leseni ya kusanyia mazao, iwe ni Liko wilaya ya Chato mheshimiwa.
Hilo soko liko wilaya gani? Mkurugenzi yuko wapi?
Kilio chetu ni sisi pale raia wa kigeni Wanyarwanda kutumika kama.
Haina shaka babangu.
Ndio.
Kwa nimuulize bosi wetu hapa wa masoko na miradi yote. Bosi, samahani sana bana kwa kukusumbua. Unaweza kutusaidia kulifahamu hilo soko na malengo yaliyokuwepo na hali iliyopo ya sasa?
Asante sana. Asante sana ndugu mgeni rasmi. Ni kweli tuna soko la dagaa la kimataifa ambako kata ya Mganza ambapo ndio umepokelewa pale.
Liko mbele kidogo, ilijengwa mwaka 2018. Soko lile lilikuwa linahudumia wageni kutoka nje ya nchi, wakiwepo kutoka Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Na soko lile lilikuwa lina maeneo mawili ya kukusanya mapato, mapato ya serikali kuu pamoja na mapato ya halmashauri. Lakini dagaa ambao wanafanyika katika ile soko wanatoka kwenye visiwa vya wilaya ya Muleba. Kwa hiyo wenzetu wa Muleba nao wakaona waanzishe soko lingine katika eneo la Magalini. Tukapata mvutano kidogo, lakini baadaye mkuu wa mkoa wa Geita na mkuu wa mkoa wa Kagera walikaa pamoja na makatibu tawala, tukasuluhisha kwamba soko lile liwe ni soko huria. Kwa hiyo kwamba mtu anaruhusiwa kuuza dagaa soko la Kasenda au soko lile la Magalini. Lakini imesemekana kwamba wale wenzetu wa Magalini wanachukua wale wenzetu kutoka nchi za nje wanawapeleka kwa ajili ya kununulia dagaa visiwani. Wakati soko la Kasenda sisi wageni wote walikuwa wanabaki huku, mzigo unakuja wanafanyia kwenye soko.
Basi mimi nimeichukua, nitaenda kesho, niko Geita. Nitaongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa, alafu ataongea na dada yetu wa Kagera. Alafu inawezekana kwenye mkutano wetu wa hadhara kesho tukapata majibu. Sawa ndugu zanguni? Ni utaratibu tu viongozi wetu hao wawili wa mikoa wakiongea wakaweka utaratibu mzuri ili waweze kulinda wavuvi wa kwetu na wavuvi waweze kunufaika na soko. Wazee wameisha. Na saa 12 imeshafika. Nataka niende kwa yule mdogo wangu. Wako wapi?
Kwa majina naitwa Christina Bwile. Kero yangu ni kuhusu mahakama ya mwanzo Chato. Mimi nilidhulumiwa au nilitapeliwa mali zangu, mashine ya kukoboa mpunga na magodauni mawili.
Njoo wote.
Tukaendesha kesi ikaonekana ameshinda. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya kumpelekea kilio changu.
Haya mama, rudia.
Kwa majina naitwa Christina Bwile. Changamoto yangu ni kuhusu kero ya mahakama ya mwanzo niliyoipata kuanzia mwaka 2021. Nilitapeliwa mali zangu na mzazi mwenzangu anaitwa Nelson Tegamaisho, zilizo eneo la Mkungo.
Ngoja. Mzazi mwenzako?
Ndio.
Ah, njoo. Mpe mtu mwingine microphone, mpe yule mzee.
Kero nyingine, nimedhulumiwa kiwanja changu.
Na mzazi mwenzako tena?
Hapana. Nilichonunua kwa Hapana.
Ila ni mlezi mwenzako? Ah, okay.
Nikamlipa hela na akarudi kukiuza kwa mara ya pili.
Yuko hapa?
Anaishi Geita. Alivyorudi kukiuza kwa mara ya pili, nikaenda kituo cha polisi.
Ngoja, eneo liko wapi?
Eneo liko Majengo. Nilinunua milioni 6.
Majengo mama, mimi sinajua tena.
Hapa hapa Chato.
Ah, Majengo Chato.
Ndio.
Ulinunua kwake?
Ndio.
Na nyaraka zote unazo?
Ndio.
Alafu akaenda kuuza tena?
Kwa mara ya pili.
Ushaenda kutoa taarifa kwa nani?
Nikaenda kutoa taarifa kwa OCCID. Yeye akaleta barua zake kwamba nimemtapeli kiwanja, nakala amepeleka kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya na ofisi zingine mbalimbali alipeleka nakala kwamba nimemtapeli. Wakati mimi alinitumia akaunti nikamwekea hela kwenye akaunti.
Na wewe ulipeleka vithibitisho vya kwenye akaunti?
Ndiyo, nilimpelekea OCCID.
Ukaambiwaje?
Leo ndo nimepigiwa simu na dalali moja anaitwa Hamisi. Akaniambia kwamba ninahitajika maelezo ninusuru kiwanja changu. Nisipofanya hivyo ninaweza nikapoteza.
Umeenda kwa hiyo?
Ndiyo.
Wamekwambiaje?
Sikuja, sasa ndo nikaja hapa kwenye mkutano ili nikueleze kero zangu. Hiyo kero ya kutapeliwa, nilienda kwa mkuu wa wilaya nikamuomba, akanielekeza niende kwa inchaji wilaya. Kesi yangu ikarudiwa na kesi nikashinda. Lakini mpaka leo sijarudishiwa mali zangu. Nilivyorudi
Mkuu wa wilaya yuko wapi?
Mkuu wa wilaya wa Chato.
Yupo, yuko wapi?
Yupo huyu hapa.
Haya, mfate. Mwambie akupe majibu sasa hivi, na ukirudi hapo tuambie amesemaje. Mzee karibu.
Asante kwa jina.
Chato oye. Unajua muda wa mkutano umeisha eh?
Muda wa mkutano umeisha. Na
Mimi ni wa mwisho labda. Ni wa mwisho.
labda nimuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya atupe maelekezo yake, tunafanyaje? Naona saa 12 imeshafika.
Mimi mmoja au wawili inapendeza. Angalau kwa upendeleo.
Baba, sasa mimi nataka kufuata sheria.
Yes.
Chama hiki kinasema tufuate nini?
Sheria.
Naona wasaidizi wangu wanitumia message hapo, mheshimiwa, muda wa mkutano umeisha. Sasa nataka kuuliza mkuu wa wilaya anatupa maelekezo gani? Bosi, tuko tayari kwa maelekezo yako.
Mheshimiwa Kiongozi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba, na kwa kufuata hivyo, na mimi kama msimamizi wa ulinzi na usalama nawajibika kufuata sheria na taratibu za nchi. Kwa hivyo, ndugu kiongozi, naomba kwa kuwa wewe ni mwajiri wangu utumie hekima yako kwa maana kwamba uone kama kuna haja ya kufuata sheria, taratibu na katiba ya nchi. Asante sana.
Mpigeni makofi mengi sana bosi. CCM oye! Sasa mambo mawili mzee wangu, naomba wape microphone hapa. Mambo mawili. Moja, chama kinaagiza kwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya kuendeleza utamaduni wa kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Sisi tungependa wananchi hawa kero zao zisikilizwe na wapate nini? Majibu. Lakini pia tungependa wananchi wajisikie fahari ndani ya taifa lao kwa kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwakilisha wenzako, niwaombe sana ya kwamba muhakikishe mnaendelea kusikiliza kero za wananchi. Kero zikisikilizwa hakutakuwa na watu wengi hivyo wanalilia kufanya nini? Kuongea. Lakini la mwisho, nawashukuru sana wanachato, na mmeweka deni moyoni mwangu, na mimi nawaahidi ya kwamba nitaendelea kuwa mtoto wenu, kuwa msemaji wenu na mtetezi wa maslahi ya wanachato. Mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu mpendwa amenipa hii nafasi ili nifanye kazi ya kujenga na kuuisha chama. Kwa niwaombe tena, msikubali mtu yoyote akaja. Najua wakija hapa wale ndugu zangu wana maneno mengi. Yaani wanaweza wao wanasimulia tu kuanzia mwanzo mpaka makoya na wakauka wakiwa wanasimulia tu, alafu hawana majibu. Kwa niwaombe wanachato, na mimi kwa kweli nitamuomba Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, nitaendelea kuja hapa Chato kuhakikisha kwamba miradi yote na watu wote tunaungana kuwa na sauti hiyo moja ya Chama cha Mapinduzi. Niliulizwa habari ya kadi. Katibu mkuu amenielekeza wa chama Comrade Chongolo ameelekeza secretariat kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi wa pili mwaka 2024 Tanzania wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaanza kupata kadi za elektroniki. Kwa hiyo nyinyi ambao hamjapata kadi, tuendelee kufuata taratibu na kuhakikisha kwamba kadi zitakapofika kila mmoja anapata kadi yake. Na kadi hizi ndugu yangu na Comrade Chongolo amezisimamia, ni kadi bora sana na itakuwa ni mfano wa kuigwa katika utengenezaji wa kadi za wanachama nchini kwetu. Lakini malizia kwa kusema, wana CCM, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kushikamana. Na wale ambao sio wana CCM, karibuni tujenge chama. Hiki ndio chama ambacho unaweza kuwepo ukatoa mchango wako na ukasikilizwa na hatimaye ukaingia kwenye historia ya kulipigania taifa.
Nawashukuruni sana wanachato. Narejea nyumbani kwa mzee Magufuli kwenda kumuona bibi. Wakati natoka pale kuja kwenye mkutano nimemwaga bibi. Sasa hivi narudi. Nenda kukaa naye. Nataka nikale naye huyu bibi mzaa chema. Lakini pia nalala pale nyumbani. Kwa safari yangu itaendelea kesho. Zaidi ya yote, Mungu awalinde na awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, nakushukuru sana. Najua ni mkutano wako huu wa kwanza. Kesho asubuhi tutakuwa tuko Katoro na kesho mchana tutakuwa tuko Geita. Tunaendelea mpaka Musoma, Butiama, kwenye kaburi la baba wa taifa. Nikimaliza hiyo ziara.